Njama najua tu.
Haya,
Alafu kuhusu habari Suratul Kahfi, na himiza kuisoma hasa siku ya Alhamisi. Vipi swala hili?
linatajwa na wanazuoni, lakini sina hakika sana kwamba riwaya yake ni thabiti kiasi hicho, lakini linatajwa swala la kusoma Sura Al-Kahfi usiku wa Ijumaa, yani wa kuamkia Ijumaa, ndio ile siku ya Alhamisi ndio unaitwa usiku wa kuamkia Ijumaa. Baada ya magharibi watu wanasoma Sura Al-Kahfi, lakini riwaya yake sijaihakiki sana. Wako wengine pengine wanaweza wakaitilia mashaka, lakini je, kwa ujumla litakuwa ni jambo baya kuisoma Sura Al-Kahfi Alhamisi kuamkia Ijumaa? Itakuwa ni jambo baya? Haliwezi kuwa jambo baya. Swala kuthibitisha kwamba ni sunna kufanya hivyo linaweza kuwa lina mjadala mkubwa, lakini kusema kwamba ni jambo baya kusoma Sura Al-Kahfi usiku wa Ijumaa, yani usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, hakuna mtu atakayesema ni jambo baya. Atakayesema jambo baya, unajua, ngoja nikwambie, sasa hivi kuna baadhi ya watu katika kule kusema tunataka tuifate dini kama vile ambavyo wakati wa Mtume sallam ikitekelezwa, maneno ni mazuri, hatuyakatai haya, lakini anaweza akakufikisha mahala ukakataa vitu ambavyo havina sababu ya kukataliwa kwa kisingizio cha kwamba havimo ndani ya mwenendo. Wakati Mtume sallam kafungua milango, kwa mfano Bilali aliwahi kuulizwa, kuna amali gani ya ziada unayoifanya kupita wenzio? Maana kuna viashiria vinaonyesha kwamba wewe uko zaidi kuliko wenzako. Akasema ni zote nafanya zile zile ulizotufundisha. Akaambia nenda ukafikirie vizuri, alafu uje uniambie liko jambo la ziada unafanya. Akaenda akaja akamwambia, bwana wewe, mimi kila nikitia udhu husali rakaa mbili kwa ajili ya ule udhu tu. Haya, ina maana lile halikuwa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam za kawaida wanazozijua watu wote. Yeye mwenyewe tu kafikiria kuwa mimi kisha kutia udhu nisali rakaa mbili, wala Mtume hakumkataza, akakiri, na kwa hivyo ikageuka kuwa sunna, ikageuka kuwa sunna. Kwa hivyo ina maana kuna uwanja fulani umeachwa wa tatawwu, wa kujitolea, wa kujiongezea mambo ya ibada, lakini isiyo katika nyakati za haramu, na zile ibada zifuate utaratibu. Hilo halijawa tatizo lolote. Umenifahamu? Kwa hivyo kama mtu anataka kusoma Sura Kahfi na asome, lakini kusema labda tafute nafsi, lazima hadithi hii inaweza kuwa isipatikane au kwa isipatikane sahihi, lakini kwa kusoma Sura Kahfi usiku kwa mkia Ijumaa kama ni kosa, si kosa. Naam. Wa alaikum salam. Moja uliza, moja usiulize kwanza. Chagua unalotaka.
Haya, kuna baadhi ya misikiti kipindi toka tuingie mwezi wa Rajab, baada ya swala ya magharibi, ukiacha zile adhkari subhanallah, alhamdulillah, zile baadhi ya misikiti wanaodhihirisha, lakini kuna adhkari nyingine wanazidhihirisha baada ya swala ya magharibi. Je, kuna dalili gani?
Ungewauliza wao kuliko kuniuliza mimi. Umeona? Hii ndio siku zote tunasema, na kule sijui kwa nini Wazanzibari sisi tuna mashaka wewe. Juzi mmekasirika kidogo pale msikiti Mchangani. Anauliza mtu shekhe, kuna shekhe mmoja akasema hivi, kasema hivi, kasema hivi. Ala. Sasa kama kasema hivyo ndio nini? Maana mimi nimjibu tuanze kulumbana. Hatuendi namna hiyo. Ngoja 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 ngoja, tuelekezane tu. Hajakosea sana kitu tunamuelekeza. Umenifahamu? Sisi hatuko hapa kwa ajili ya kulinganisha kwa nini fulani kafanya hivi, wewe unasemaje kwa jambo hili? Hiyo ndio inatuharibia sisi Waislamu. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kufundishana dini yetu. Swali lako la msingi ni kwamba je, kuna adhkari maalum zilizopokewa ambazo zinahusu mwezi wa Rajabu? Hilo ndio jambo la msingi la kuuliza, kuliko kusema kuna baadhi ya watu baada ya magharibi, licha ya hizi nyingine za sauti, kuna mengine wanaleta, shekhe, wewe unaonaje jambo hili? Hizi hebu anzeni kujirekebisha, tabia hizi sizitaki, kwa sababu hazijengi Uislamu, zinajenga malumbano na chuki baina yetu. Tumefahamiana? Mimi sioni mahala popote.